Mchana.
Jioni.
Nje ya block. Aha, inakuwaje?
Kagiza giza kidogo.
Kagiza giza.
Kuna kagiza mida ya jioni kabisa ile kama saa 1 sijui au saa 12.
Aha, inakuwaje?
Blind tufanye kama ametokea wapi Kefa au ametokea wapi? Tuseme ametokea Kefa.
Alafu unafanyaje?
Eh?
Blind.
Ametokea sehemu.
Ah. Kashika juisi. Najua mtu wangu basi nataka we green.
Ila mseme kasema achie juisi.
Eh, iachie ndio.
Sio mbaya. Props, props.
Ah, we.
Watu wa props watanunua tu.
Hey, no, aipige ukutani.
Au wanaifanyia.
Kauzungu hapa.
Ona vipi?
Ataangalia picha ndio atakumbuka ile nani.
Kwa hiyo ndio inakuja kwa scene
Ile walivyokuwa wanapatana.
Walivyokuwa wanapatana.
sasa.
Pale mpaka anakufuata huko kwenye kama ndo anakuja
Anamtafutia.
kwenye gari.
Basi itokee break up hapo hapo basi.
Green. Yeah.
Kwa mwisho wa siku Brain atajua break up ni kwa sababu ya profesa.
Yeah. Yaani yeye atajua kwamba kuonyesha tu kama ni mtu wake.
Atafahamu sio?
Anaweza yaani style yenyewe anatafuta amekaa labda.
Yule mchizi yule maisha yake anda low class.
Kwa ile kuna kitu nilisikia kwamba Prof kama Prof anataka
Atake kumkisi.
amkisi Hilda basi Hilda
Asimkiss. Hataki kumkiss. Ila akwepe afu
Atoa shavu.
alafu Hilda wakati anaondoka
anaondoka.
Ah, hiyo scene hiyo nzuri. Yaani
Ah.
Hilda wakati anaondoka Brain anakuja
Ah, okay.
kumbe taka niki. Kwa kuiona siku ya leo na tunaimalizaga kama hivi on time. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kuonana tena siku ya leo. Tukianza kumshukuru Mungu, pia kujishukuru wenyewe kwa kuwa na moyo wa kuja hapa. Sawa. Nafikiri ulikuwepo jana tuliongea mengi. Pia ratiba ya leo inajulikana. Sawa. Tukasema jana kwa mazoezi tu ya kuimagine na watu kutafuta hisia na jinsi gani ya kucheza scene ambazo zimeandaliwa. Sasa leo tukasema kutokana na ile story tulioandaa inahitaji character gani. Sasa bila character hawezi kufit sehemu bila kuwa na mazoezi. Sawa. Kwa hiyo tutaangalia mimi maybe nilivyo naweza nikacheza jitu kubwa, lakini mkaniambia nicheze jitu kubwa, kumbe sauti yangu ndogo. Mwisho wa siku unaniambia mtishie huyo mpige. Nitakupiga wewe. Afu mwili mkubwa wewe unadanganya. Unasema chandy cheza. Mambo yanakuwa uongo. Kwa hiyo tunapima hadi sauti. Kwa hiyo tukikwambia wewe cheza kama mtoto, sawa. Ukicheza kama mtoto, je, utacheza kama mtoto kweli? Unaweza ukawa na expression ya kitoto lakini ukashindwa. Kwa hiyo nia yetu tuchukue script zetu tuzifanyie mazoezi. Sawa. Kabla tujaendelea, pia tuna watu wapya kila siku Mungu anatujalia tu inazidi kuongezeka, tunapata watu kwa ajili ya kazi kuanzia wiki hii ambayo inaisha. Kuanzia kulia kwangu pale chini ya roketi. Kwanza naomba ajitambulishe mwenyewe kabla sijaongea. Karibu na uongee kidogo.
Wengi wananifahamu kama Pandu, naitwa Pandu au Pandulanga Jasifa. Unaona ni filmmaker, music video director. Unaona, nashukuru kukutana na nyie.
Asante, karibu sana. Kwa pia ukiacha na kuongezeka watu wa sanaa, tutapata watu wa ufundi. Sawa, watu ambao wanaweza wakashika vitu na wakavifanyia kazi.
Jamani, habari za jioni. Nzito.
Nikienda tena katikati hapa na yule alovaa jezi, jamani, ndo naomba nimtambulishe, mimi apendage kuongea sana. Asogee mbele ajitambulishe.
Pita, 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 pita. Pita mbele. Mimi kapteni. Oya, kwaje? Fresh kabisa. Kwa James. Nakuaje? Niambie kiongozi. Fresh kabisa. Fresh. Alimechi wapi? Kama kwa. Mimi naitwa Kasikia tu.
Upenda hata kumsikia sauti yake hapo hapo alipokaa. Wasalimie.
Mambo zenu? Nashukuru kujiunga pamoja na nyie. Naitwa Angel.
Ili ukiambiwa fanya hivi fanya hivi iwe rahisi. Kuna sheria za kuigiza, pia kuna hisia. Ukiambiwa ulie basi utalia, ukiambiwa na huzuni una huzuni, ukiwa unacheka unacheka kweli. Sawa. Kuna matukio ya kuigiza ambayo yanatakiwa uendane na uhalisia, sio mtu ukiigiza unaonekana kabisa hapa unaigiza.
Kwa sio sahihi. Kwa hiyo tunataka tufanye mazoezi. Nafikiri kiongozi wa mazoezi yuko mbele hapa tayari kwa ajili ya kuongoza ratiba inaendelea.
Asante. Jamani, sasa hizi ambao tulikuwa kwenye grupu, la WhatsApp, kuna script ilitumwa mule ambayo script hapa imetolewa kama hard copy. Kwa hiyo hard copy tunayo hapa. Kwa kama uko kwenye group huko pia utaangalia soft copy kwa sababu tunaishi nayo. Sasa ipo hivi, hii script tuliokuwa nayo hapa ndo kitu ambacho inabidi tukifanye, ndio kitu ambacho inabidi tukifanye. Sasa kitu hichi ambacho inabidi tukifanye kina wahusika wengi na wote hapa tunaweza tukacheza. Sasa cha msingi hapo cha kufanya cha kwanza kabisa inabidi kama cast manager hapo, cast manager sawa.
Na mpenzi wangu lakini ana tatizo kidogo la
Leo walikuwa wanazungumzia kuhusiana kwamba kesho kuna graduation, kwa hiyo sisi kama vijana tuweze kufika kuweza kusupport kaka zetu.
Kweli kabisa. Yaani Haina shida.
Basi kesho asubuhi tukutane.
Sisi tutaondokea pale pale block 6.
Yeah.
Nimeambiwa na nani? Wewe ndio uniambie unafanya mambo gani? Tulia, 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 tulia hapo kwanza Mungu. Mimi nitakuchakaza muda wowote yani naotaka.
Stand by.
Wewe vipi nimeshakwambia?
Huyu bibi yako mwana wewe miezi 9 amekaa tumboni mwangu huyu.
Umekuwa na nguvu
Mwanangu sio kushika siku moja. Kila siku mimi nimemnea leo mimi.
Mheshimiwa, huyo mtoto bana anamwambia masomo ya shule, asome. Nalipa ada zangu mimi.
Unalipa ada nini?
Nalipa ada zangu mimi. Na alipo hela zangu za kutosha kama mtoto. Yaani masuala ya wanawake. Kama ni mwanao wewe unamfanya nini?
Mwanangu wewe.
Nimeshamwambia mwanao. Wewe jikoni, jikoni. Nakuanzishia jikoni.
Yaani namsubiria kwa hamu. Yaani mimi kukaa hapa na muda wote nangojea. Hii saa ngapi saa 7? Nilikwambia saa 12 hapa nyumbani. Hivi mwanaume ananitafuta nini lakini huyu? Ngoja uje hapa atanitambua leo. Ela mboga naacha 1000.
Hadi dunia hakuna kitu kizuri kama pombe. Mungu wangu wewe. Mama Juma. Mama Juma.
Kwa hiyo tushapeana standby jamani, kwa kila mtu akae standby. Okay, standby. Happy. Ready, happy. Ready na happy wote kwa pamoja tunawaomba.
Simulia atakayeruhusiwa kuongea nikiwa nasimulia ni mimi tu. Alafu nikimaliza kama kuna detail mtaani kama
Atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Sawa. Kwa hiyo kija mtiririko wa scene zote zita involve wote ana kwa ana. Hilo ndio kiwanja.
Twende I.
Iringa. India.
Tunaanza nani jina? Lizi. Limao. Lindi.
Nzuri.
James twende C. Chaz, chungwa, Chalinze.
Nzuri. Nani elo twende. Tunarudia.
Elo.
Yeah.
Linda, limao, ligi.
Jande W.
Wema. Wali.
F. F. F.
Fausta. Fenesi. Eh? Ah, Fenesi. Mwenyewe nitakiwa rekodiwe.
N. N.
Hello guys, kama unavyoona hapa, hii ndio crew yetu ya Varsity. Tunafanya vitu vingi sana ikiwa pamoja na kuchukua short clip nini na vitu vingine. So karibu sana, utaenjoy.
Mbona director?
Pata yeye.
Okay. Yo, naitwa Master. Ni mmoja wa kundi la Varsity ambalo tunashughulika na kushuti, kuigiza shots za maigizo. So jiandaeni kwa kitu kizuri kinakuja. So fresh.
Status watu wawe na attention.
Yo, what's good? It's Kevo TZA, mmoja kati ya members wa Varsity. Varsity ni crew ambayo inaunganisha watu wenye vipaji mbalimbali. I mean, wasanii wa kuigiza, wa kuimba, kucheza na kila kitu. Tunafanya vitu vingi juu ya sanaa. So kama unatuangalia, tunakukaribisha sana kama unapenda sanaa. Yeah, tuko very free na ni timu ambayo imejitosheleza. So karibu sana.
Mr. Kevo alivyosema, the Varsity team.